Harakati za Bongo.
Okay, hii hapa ni harakati za Bongo, tuko maeneo fulani ya Manzese Baklesa. Leo hapa tumekuja kwa ajili tu ya Nay wa Mitego, amekuja kurudisha fadhila kwa jamii ambayo yeye ametokea, kwa maana ya kina mama, kuwabusti biashara ambazo wao wanazifanya, yani kina mama ntilie. Kwa hiyo tuko hapa tunaenda kupiga misele mitaani na Nay wa Mitego akigawa misaada kwa kina mama. Hii hapa ni harakati za Bongo, leo kaa hapa hapa ili kuwa unapata habari zote. Yes, bado tuko maeneo ya Manzese, tunataka tupige story kidogo na vijana kuhusiana na kile kitu ambacho Nay wa Mitego leo amekifanya. Na kuna washikaji zangu hapa bodaboda na waona tupige nao story kujua. Eh bana, mambo vipi?
Fresh unakuwaje bro?
Kama kawa.
Safi.
Unaitwa nani baba?
Ali Kabada Traveler aka Boss Msomali.
Ali Kabada Traveler. Au sio?
Yebo.
Shughuli zako ndo hizi mzee baba.
Mimi siendeshi boda boda babu, mimi ni artist.
Artist.
Yebo.
Sasa hapo unafanya nini?
Hapa ni maskani kwangu, kijiweni kwangu boss.
Okay.
Yebo.
Leo Nay wa Mitego amerudi Manzese. Kwanza wasanii wa Manzese unawajua wanaotokea Manzese?
Mimi ndo boss Msomali. Msanii wa Manzese, Emmanuel mwenyewe ananifahamu, boss Msomali, Ali Kabada Traveler. Yeyo.
Okay, sasa Nay wa Mitego pia amekuja Manzese kama kurudisha fadhila kwa jamii ambayo yeye ametokea kwa kugawa misaada kwa kina mama, mama lishe au mama ntilie kwa kuwabusti kwenye biashara zao ambazo wanazifanya.
Yeah.
Wewe kama msanii mwenzie unazungumziaje hii kitu?
Ah, jambo zuri pia, sio baya kwa sababu amekuja nyumbani pia. Umeona bwana. Lakini pia atambua kwamba sio mama lishe tu ndio wenye maisha magumu. Umeelewa? Kuna watu kibao hapo mtaani wana maisha magumu, kuna walemavu, kuna watu wa kila aina ni wapo. Sijui unaelewa babu. So angejaribu kuwaangalia na wale pia, sio mama lishe, kwa sababu mama lishe mpaka anafanya biashara na msingi tayari. Kuna mtu hata hiyo buku hana, ajui anaishije. Umeona jamaa kama wale pale wale. Umeona wengine hawa hapa wanauza maembe. Umeona bwana. Yaani kuna watu kibao ndani ya Manzese ambao wana maisha magumu kuliko hata mama lishe unayemwona na maisha magumu kwa sababu anafanya biashara. Hana maisha magumu pia, unafahamu boss? Yeah.
Okay.
So ni fadhila pia, sio jambo baya, ni jambo zuri. Na pia Manzese nashukuru. Kwa mimi natoa shukrani kwa Manzese na watu wake pia wote walioagia mzigo. Jambo zuri bosi, au vipi bwana? Yeah, mimi naitwa Ali Kabada Traveler. Ingia YouTube andika Ali Kabada, video zangu zote utaziona pale bosi. Na mimi pia mwambie nataka nije Free Nation, nije nifanye kazi bosi. Yeah, one time moja nafikiri itakuwa ni jambo jema pia. Mimi sitaki shilingi 10 kipande, mimi nataka ni record label tu moja. Nifanye kazi na
Nay wa Mitego anaangalia na anakutazama sasa hivi. Hebu muonyeshe uwezo ambao uko nao.
Yebo. Okay. Eh bwana Manzese mnasemaje?
Babu kubwa.
Au vipi? Kwanza kumpata huyu demu ilikuwa ni shida, cha kushangaza pende pochi na shoboke majina, magari so mdosho, nguo za kuwazima, chapati cha ya langeti unacheza makida, kwanza mida sio back, piga teke kombolela, machizo na misa takiswa pati masela, bila shangwe na love, so madusko no chafu, hata una bonde ya nyumba bado mchumba na love.
Au sio?
Wala.
Traveler.
Wala.
Noma mwanangu.
Bosi Msomali.
Au sio?
Yeyo.
Baridi. Mwanangu inakuwaje?
Babu kubwa.
Wewe unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Asumani Mohamed au Amizaruba, bingwa wa matatizo.
Wamezaruba. Matatizo gani baba?
Eh? Hapa kwenyewe na matatizo, si unaona najianika juani kaa nguo.
Matatizo gani?
Nasubiria mtu sina hadi naye. Matatizo nao vile vile.
Pole mwanangu.
Babu kubwa.
Wote tuna matatizo, naona kama yako yamezidi.
Inawezekana kuna watu wakala matatizo kuliko hata mimi.
Au si? Aina na mwanangu, unaona piga boda boda au?
Mimi naendesha bodaboda.
Okay. Nay wa Mitego wewe unamzungumziaje kwa kitu ambacho amekifanya leo?
Mimi naona namshukuru Mungu kama watakuwa nakumbuka na nyumbani, watu wa nyumbani, kwa sababu siku zote ukishakuwa msanii uwezi ukajua mashabiki wako wote, ila mashabiki wako wewe ndo wanakujua wewe. Kwa hiyo sasa kama nafanya jambo kama hilo, nashukuru kwa sababu inawezekana mtu mwingine akamfili msanii mwingine, ila ataangalia wewe msanii kitu gani unachokifanya. Kwa unaweza ukamvuta kwa upande wako kutokana na yale mazuri yako unayofanya. Namshukuru kwa hilo.
Okay. Nay pamoja na Madee wanavutana vutana kwenye urais wa Manzese. Wewe unaweza kumpatia nani urais?
Da, mimi bwana rais wangu mimi Bosi Msomali, kwa sababu niko naye karibu, tofauti nao.
Bosi Msomali. Yeyo.
Kwa wale wote hawana kitu.
Da.
Yeyo.
Wote hatuwezi tukachagua tukaa na wazo moja, ila kila mtu akawa na wazo lake, kwa sababu wao ni marais.
Au sio?
Hata mimi mwenyewe natamani siku moja niitwe rais vile vile.
Yeyo.
Matatizo ya kiisha. Haina noma baba.
Sasa
Poa poa. Haina noma. Niko na wanangu pia wengine hapa, inakuwaje baba?
Poa, vipi?
Kama kaa.
Shwari.
Wewe shughuli zako ndo hizi.
Yeah.
Wewe unazungumziaje kitu ambacho amekifanya Nay leo?
Alichofanya leo. Mimi naona fresh kwa sababu lakini ukiangalia wewe alivyoongea ndugu yangu hapo. Kuna watu matatizo kibao yani.
Matatizo yako mengi.
Sio mimi, sio wewe wala sio walobaki. Kila mtu ana matatizo, sema anazidiana.
Sasa yes, ameanza kutatua la kina mama, kwa hiyo ina maana wengine waje pia watatue mengine haya.
Waje yeye sasa. Waje hao yeye ndo aje tena.
Waje watu wengine kwa sababu mtu mmoja hawezi kusaidia watu wote.
Kama hapo fresh hajakosea, sio unajua. Ila kwa kuwa watu waliochukua ndo kama hiyo, aendelee kwa na moyo kama huo huo.
Unatamani kumuona mwingine nani anafanya kitu kama hiki?
Wasanii wapo wengi tu kama hivyo, kuna kina Madee wote wanajiita marais, naye mwenyewe anajiita rais, naye kashakuja kaanzisha, nao waje wamalizie. Sio unajua?
Wewe rais unaweza kumpa nani kati ya hao wawili?
Urais mimi nampa yeye Nay, kwa nimemkubali kitambo ya.
Kwa nini?
Kwa nini namkubali yani, future yangu nimemkubali yani.
Madee?
Madee msanii, sisi kamponda yeye msanii. Sio unajua? Ila akaza afika alipo Nay.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. Wewe babu unasemaje?
Fresh.
Kama kaa. Wewe unaitwa nani?
Kama kawaida. Shazili.
Shazili. Na wewe bodaboda au maskani tu?
Boda boda.
Bodaboda. Wewe unazungumziaje mchongo huu?
Michongo safi tu. Safi. Kama inatokea watu wengine wajitokeze na vile vile safi.
Au sio? Na wewe urais unampa nani?
Urais atabaki kwa rais yeye huyo huyo Nay. Rais ndo Nay.
Nay. Au sio?
Hao wengine wanakuja tu wanapaisha paisha, lakini rais atabaki kwa Nay.
Au sio? Poa mwanangu.
Safi.
Kimazingira kama Nay kweli mtu wetu tunamkubali au sio wa Manzese, lakini kikubwa kinachotakiwa kama sisi angevuka kwa wananchi wake kama hivyo fanya biashara nini kuongezea nguvu, kwa sababu utampa mtu hela leo atatumia, kesho itakuwaje, utampa vipi? Kwa hiyo kubwa apite kama hivi kila meza hadi meza, angalie bwana vipi, kuna tatizo gani? Bwana mimi nimeyumba, nimekwama hapa nini, amuinue kimsingi ndio mambo yaende, mradi mwenyewe sio bwana hichi kitu kaniwezesha mtu fulani, anazidi kukiona, anazidi kwa sababu hela leo utampa hela laki mbili laki ngapi? Anatumia itaisha. Je, kesho itakuwaje kesho kutwa? Kwa hiyo afanye hivyo.
Ndicho ambacho amekifanya hicho, lakini ametoa pesa kama vile kubusti kwa siku ya leo, lakini kitu ambacho anakifanya ni hicho.
Kama kubwa
Lakini anakifanya kwa kina mama peke yake.
Kwa kina mama au sio? Kina baba bado au sio?
Kina baba bado.
Basi tuangalie na wanaume wenzake upande wa pili, hali ngumu.
Sasa wanaume si ndo mmetoka kwa kina mama, kwa hiyo inabidi awezeshe kwanza kina mama.
Au sio? Basi poa, namuombea dua tu.
Uona unazungumziaje?
Mimi nazungumza ile jambo lilifanya lipo sahihi kweli, kina mama kwa watoa kwenye hali fulani kwenda fulani, jambo zuri na jambo la umuhimu. Kwa hiyo kama kamaliza upande wangu, angalia na upande wetu mwingine.
Naye unamkubali?
Namkubali, mimi si mtu wa Manzese, kwa hiyo namkubali. Miaka 100 mwanetu wa Manzese.
Amadi Madee?
Kama kawaida, wala hatujajua rais nani, kwa hiyo wachagua hao. Hadi
Wewe unaweza kumpa nani urais?
bwana, itakuwa pendeleo wote watu wangu. Wote watu wangu nakubali.
Sasa rais si mmoja?
Wote watu wangu nakubali. Kwa hiyo hapo bado ikabidi wananchi wa Manzese tukae, tu discuss tujue tumpe nani hapa.
Au sio?
Yeah, lakini wote nawakubali sana.
Haina noma mwanangu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Esco Baba Champion.
Esco Baba Champion. Hili ndo goli lako mwanangu.
Ili ndo goli langu mwanangu.
Bless you.
Au sio? Poa, karibuni kama hivyo. Sema cha msingi mkiongea neno kama hivyo tuangalie na vijana wenzake.
Au sio?
Vijana sasa hivi ndio hivyo tunajihangaisha kile mambo yenyewe. Magumu kwa aje tuangalie bwana tumeishia wapi, tumekwamia wapi, na yeye atuongezee nguvu.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Maria.
Mama Maria, unazungumziaje kitu ambacho amekifanya Nay wa Mitego leo?
Yaani mimi kwanza kanifurahisha kwa sababu gani? Watu wengi huwaga wanapenda kwenda yani kwa mfano kama hivi mtu na hali zake kama vile wanakuwa ni huko hawatuoni wala nini, wanachukua na wenyewe kwa wenyewe tu wanabebana, lakini huku sisi tunapata shida. Umeona kama vile mtu mwamvuli pale unatakiwa kwenye biashara lakini hatuangalii wala nini, umeona? Lakini sisi kwanza akatufurahisha na yuko simple, alafu yani kaja yani mpaka sisi tunajisikia raha. Yaani mpaka mimi mwanangu mtoto na kamuona Nay. Umeona? Lakini mwingine anakuja kwa kujificha sisi kwenye gari, sijui mtu kumuona umuone, yani kaja kwanza anajiamini na hana sosi yoyote. Umeona? Na hana kwa sababu kama sisi hapa unamfuata nyuma, mwingine rudi nyuma baba, mnafukuzwa kama mimbwa. Hamna. Yaani unamfuata unavyotaka unamwangalia. Yaani inatia raha. Na mimi namuombea Mungu aendelee na muziki wake, asisikize maneno yote la majungu.
Au sio? Au sio? Kati ya Madee na Nay nani unampa urais?
Eh?
Kati ya Madee na Nay nani unampa urais?
Kati ya Madee, mimi kusema kweli ninampa urais huyu.
Nay.
Nay.
Kwa nini?
Eh? Nampenda, niko simple, afu anaelewa maisha ya watu. Alafu haogopi kusema, eh?
Wewe unafuatilia nyimbo zake? Nyimbo zako unafuatilia?
Nafuatilia ile naipenda sana ile nyingine ya Kadumba Kadumba sijui. Ndio naipenda mimi. Naijua. Ila ndio hivyo tuone wote sio tu mama nani na kuna wengine na sisi vile vile.
Wewe changamoto yako kubwa ni?
Changamoto. Yaani nataka kwanza katika kwa kina mama. Umeona?
Sasa kina mama tayari kashasaidiwa.
Si ndio? Kwani kusaidia bado.
Wewe kama wewe.
Wewe unafikiri binadamu anatoshelezeka? Au sio kaja mara moja basi tena, kwa sababu nyinyi wa binadamu mnapokuwa mnatafuta kwenu ndio unakuwa unaonekana, lakini yani yawe muda wote anatia anaangalia. Je, mafuta nilokupa yanafanya kazi? Je, vipi? Ndio hivyo.
Mama nani?
Naitwa Mama Maria wa Ukwe au kwa jina lingine jeshi la mtu mmoja.
Au kweli. Wacha bwana.
Hata kama ukinitambulisha jeshi la mtu mmoja hata serikali ya mtaa ananifahamu. Hamna senijua.
Bala lako.
Jeshi la mtu huyu uwaga sitaki bodyguard.
Moko kama mia. Au sio? Wewe unazungumziaje mama?
Eh?
Wewe unazungumziaje naye alichokifanya leo?
Mimi nazungumzia aliofanya mambo mazuri, aendelee na moyo huo huo, Mwenyezi Mungu amwezeshe.
Wewe unasema mama nani?
Mimi naitwa Mama Ali, aka Mama Ali Mzimba.
Wewe jeshi la watu wangapi?
Mimi jeshi la mtu mmoja. Uwaga mtu akinichukia mimi anajipa shida sana.
Wewe unafuatilia muziki wa Nay?
Nafuatilia mziki sana.
Unapenda muziki wake gani?
Na yani napenda nyimbo zake zote kwa wastani.
Madee?
Madee naye nyimbo zake kidogo nazipenda, lakini haimshindi Nay.
Urais unampa nani sasa?
Urahisi nitampa yeye.
Nay.
Kwa sababu katika kuimba kwanza nachompendea kwanza nyimbo zake, hapendi kujificha, anaimba hata Uswahilini. Yaani kokote anajimwaga. Yaani achagui, ni mradi yeye nyimbo yake atoe. Sasa mwingine labda sehemu nyingine labda mwingine labda akatoe bichi au wapi. Yaani yeye Uswahilini akiona anatoa. Alikuja siku moja uwanjani kwetu Vinyasa, alitoa nyimbo yake akadumbai Nay. Kwa hiyo nampenda sana. Aendelee na moyo huo huo.
Leo tumeona Nay wa Mitego ni msanii ambaye anatokea Manzese hapa hapa na amefanikiwa kwenye muziki ambao anafanya.
Naam.
Kwanza unafuatilia muziki?
Mimi sifuatilii sana muziki kwa sababu muda wenyewe wa muziki inakuwa si mara nyingi sana, lakini nasikia tu kuna Nay wa Mitego, lakini sifuatilii sana muziki kwa kweli.
Sasa Nay wa Mitego leo amekuja kutoa misaada kwa kina mama kama nafasi ya kurudisha fadhila kwenye jamii ambayo yeye ametokea.
Naam.
Wewe unalionaje hili swala?
Naona kwamba ni safi sana, ni vizuri sana. Tena kama ilikuwa vizuri na kwamba wengi wangekuwa kama yeye, basi sisi tungekuwa katika hali nzuri sana, tungewezeshwa katika hilo. Lakini naona kwamba amefanya jambo jema sana. Na sasa hivi nasema kwamba yeye ndo atakuwa rais wa Manzese.
Sio Madee.
Sema Madee tena.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kwamba yule Madee hatujamuona kama huyu ambaye alivyofanya. Sasa huyu rais ndo atakuwa rais wa Manzese, sio Madee.
Sio Madee.
Sio Madee tena.
Urais mmempa Nay wa Mitego.
Nimempa Nay wa Mitego ndo rais wa Manzese.
Kitu gani ambacho unaweza kuambia kama ujumbe kwa wasanii wengine kwa kitu ambacho amekifanya Nay?
Wajumbe wengine nasema kwamba wafuatilie mwendo anaokwenda huyu rais.
Au sio? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Suleiman Abdalla na Mpamba, au kwa jina lingine Kiza wa Kiza.
Hapa ndo maskani yako.
Naam, hapa ndo maskani yangu na hizi ndo biashara zangu.
Sawa, sisi tunashukuru sana.
Naam. Asante sana, asante.
Harakati za Bongo. Yo.